Kwa hiyo katika masomo yanayomuhusu Allah peke yake katika kumzungumzia Allah, moja katika hayo masomo ni somo la at-tauhid. Maana yake kumzungumza Allah peke yake katika haki zake. Mtu azungumze humo ndani au vinavyozungumza ndani yake ni vile vinavyomuhusu Allah tu. Kwa hiyo tauhidi sio Mola. Mola wetu katika majina yake hana neno linaloitwa au hana jina linaloitwa tauhidi. Hana jina linaloitwa at-tauhid. Kwa hiyo tauhidi ni somo ambalo limewekwa kwa lengo la kumzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nukta ya kwanza ya msingi sana kuielewa. Nukta ya pili ya msingi kuielewa ni kwamba tauhidi maana yake ni kumfanya Allah Subhanahu kuwa ni mpweke kwenye kila kitu chake. Narudia tena, ni kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mpweke kwenye kila kitu chake. Maana yake yale yote yanayofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala yote yafanye kuwa ni yake peke yake, na wala hana mshirika wala hana mfanano wala hakuna anayeweza kulingana na yeye. Kwa maneno haya niliyoyasema yanaonyesha ya kwamba mambo yanayomuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaweza yakawa mengi sana. Na ndiyo kweli mambo yanayomuhusu Allah ni mengi sana. Miongoni mwa mambo yanayomuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ufalme na umiliki na uendeshaji na uumbaji alionao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmoja ambaye ndiyo aliyeumba kila kitu. Ndiye mmoja ambaye ni mmiliki wa kila kitu. Na ndiye mmoja anayeendesha kila kitu katika hii dunia. Kwa hiyo watakikana kwenye hivi vipengele hivi umfanye Allah Subhanahu kuwa ni mpweke ambaye halingani na yeyote wala kufanana. Kwa hiyo ukisema uumbaji ni wa Allah Subhanahu, maana yake Allah pekee ndiye muumbaji. Ukisema Allah ndiye mwendeshaji wa mambo, maana yake unasema Allah peke yake ndiye anayeendesha mambo ya hii dunia. Kwa hiyo hii ni tanzu, ni sehemu katika kuizungumza tauhid, ni sehemu. Haumzungumzi Allah kwa maana tauhidi, hapana. Unaizungumza sehemu katika sehemu ya tauhidi ambayo ni uendeshaji wa mambo ya dunia, ni uumbaji wa dunia hii na waliomo humu ndani. Lakini sio hivyo tu, ulezi na usimamizi. Anayevilea vitu katika hii dunia ni nani? Ni Allah. Anayevisimamia ni Allah Subhanahu. Anayevipa uhai na kuvifisha ni Allah Subhanahu. Kwa hiyo hii ni sehemu katika sehemu ya tauhidi. Lakini pia katika sehemu ya sehemu ya tauhidi ni kumuhakikisha kwamba Allah Subhanahu yeye peke yake ndiye anayetakiwa kuabudiwa peke yake. Uizungumze tauhidi katika vipengele vyake vya kuizungumza, maana yake umfanye Allah Subhana ndiye peke yake anayetakikana aangushiwe paji la uso na ategemewe na ahofiwe na mengineyo katika ibada. Hii ni sehemu katika tauhidi. Tunamzungumza Allah katika kuabudiwa, tunasema Allah Subhana ndiye mmoja ambaye anayetakiwa kuabudiwa. Allah Subhana ndiye mmoja anayetakiwa kuaminiwa na kuhakikiwa kwamba yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Lakini pia vile vile katika tanzu ya tauhidi ni kuzungumza ya kwamba Allah ndiye mpweke katika sifa na majina. Majina yake na sifa zake ni za kipekee, hazilingani na yeyote katika walimwengu. Na aya zote zimekuja katika kuzungumzia sifa, zimekanusha kwamba Mola wetu hafanani na yeyote wala halingani katika sifa na jina na yeyote. Kwa hii nukta, ndugu zangu, nataka muielewe vizuri sana, na nimeileta kwa sababu moja kuu. Nimeileta hii sera au haya mazungumzo kwa sababu moja kuu. Kuna watu wanaona ya kwamba unaposema tauhidi maana yake umfanye Allah kuwa ni mmoja. Naam, ni maneno ya sawa kabisa. Kisha wakiwa na maana hiyo wanasema usifanye tena vigawanyo, usitie tena humo ndani tanzu tanzu za kuanza kufafanua.
Baki tu kwamba Allah ni mmoja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Haya maneno akiyazungumza mtu wa kawaida ambaye sio msomi, utasema ni kweli huyu anastahiki kusema hivyo. Lakini msomi aliyekaa chini akasoma mbele ya mashehe, akasoma mbele ya walimu, bali akasoma tu hizi elimu za kimazingira, kuna vitu lazima ataviona kwamba vina haja kufafanuliwa kwa Allah subhanahu. Huwezi ukasema tu tauhidi kwa maana ni somo au ni kipengele alafu pasiwepo na maelezo ndani yake. Kitakuwaje na nani atakaye kuelewa? Ukisema tu Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, Allah ni mmoja, basi umemaliza. Allah ni mmoja bwana, yeye ndiye mmiliki, ndio mmoja, basi tosha hivyo hivyo. Ni kweli, lakini kiutaalamu na kiutafiti utaona ya kwamba yale anayoyaendesha Allah kwenye hii dunia, anayoyafanya au yanayostahiki kwa Allah subhanahu ni mengi. Kwa hiyo panawezekana kutokamana na elimu ambazo watu wanazo, wanaweza wakayakunja, wakayabana yale yote yanayomhusu Allah subhanahu, wakasema yamegawanyika sehemu mbili, yamesehemu sehemu tatu, yamegawanyika sehemu tano, kisha mtu akaanza kuyafafanua yote, lakini madhumuni ya hayo yote yanakwenda kwenye kumpokesha Allah peke yake. Kwa hiyo kuna dhana tunayorandamisha kwenye dunia hii au inayosemwa na watu kwamba hapana haja ya kuanza kufafanua kusema kwamba kuna kipengele hichi, kuna kipengele hichi, kuna kipengele hichi kwenye umoja wa Allah. La, hapana. Kwenye dhati ya Allah au yeye mwenyewe Allah ni mmoja peke yake, hana wa pili wala hana saiba wala hana rafiki, kwa maana rafiki anayemsaidia kwenye kazi hana. Lakini huyo huyo Allah subhana af'aluhu takhtalifu bisifati, vitendo vyake vinatofautiana na sifa yake. Yeye ndiye kweli mmoja, lakini anafanya vitendo, lakini pia anasifika. Allah subhana katika vitendo vyake anaumba, yuhyi wa yumitu, anatia uhai fulani na anamtia umauti fulani, ni kitendo hicho anakifanya. Lakini sio hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake yukallimu ibada, anawasemesha waja wake. Amemsemesha Adamu alayhi salam, amemsemesha Musa alayhi salam, wa kallama Allahu Musa taklima, Allah amemsemesha Musa. Lakini sio hivyo tu, Allah amemsemesha Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kwenye Isra wal Mi'raj. Tendo la kuzungumza kwa Allah subhanahu ni tendo la fiilia, ni kitendo cha ni jambo la kimatendo. Lakini unapokuja kwenye upande wa sifa unaona ni tofauti. Allah anasifika na sifa ya elimu, Allah anasifika na sifa Samii al-Basir, ni msikivu na ni muoni. Hii ni sifa. Huwezi ukachukua kitendo cha kuzungumza ukalinganisha na sifa ya elimu ya Allah. Kwa hiyo kwa elimu ya haraka haraka unaona kwamba kuna kipengele cha kuzungumzia vitendo vya Allah na kuna kipengele cha kuzungumzia nini? Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake. Kwa hiyo wanawachuoni kulingana na huu ufafanuzi wa vipengele mbalimbali vya ayat, vya ahadith, wanayakunja mambo yote kwa ujumla, wasikia yanayomhusu Allah yamegawanyika sehemu mbili au sehemu tatu. Sasa wanawachuoni wakisema yanayomhusu Allah subhana yamegawanyika sehemu mbili, hakuna maana kwamba Allah yuko wako wawili. Hakuna maana hiyo. Huwezi ukasema kwamba eti maana yake ni Allah wawili au Allah ni watatu au Allah ni wanne. La, hayo maneno hawezi kuyasema mtu ambaye anafahamu ufafanuzi wa kielimu namna ulivyo. Kwa hiyo hichi kipengele nimependa nikiseme pia kwenye maelezo ya tauhidi. Tauhidi ni somo ambalo limewekwa likizungumzia yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala.